Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni. Na huu ni mfululizo wa simulizi kwa mwendelezo wa matukio mbalimbali ya kustaajabisha, matukio makubwa ulimwenguni ambayo yametokea na yanaendelea kutokea. Yote unayapata kupitia simulizi za Mwananchi Digital. Mwandaaji na msimulizi ni Innocent Mashauri. Leo tuko na historia ya kushangaza na kustaajabisha zaidi. Ilikuwa ni Februari mwaka 1936, miaka mingi nyuma. Mwili wa mwanaume mmoja aliyefahamika kama Giuseppe Veraldi, maarufu kama Pepe, mwili wake ulipatikana chini ya daraja huko Catanzaro nchini Italia, na ilionekana kwamba aliruka kutoka kwenye daraja na kichwa chake kujibamiza kwenye chuma na kupoteza maisha hapo hapo. Uchunguzi wa polisi ulibaini kuwa Pepe alikuwa amejiua mwenyewe, lakini familia yake haikukubaliana na majibu hayo ya polisi kwa sababu hakukuwa na viashiria vyovyote wala sababu zozote zile za Pepe kujiua mwenyewe. Miaka mitatu baadaye, ilikuwa ni asubuhi Januari mwaka 1939, binti mmoja aliyefahamika kama Maria Talarico, binti anayeishi maeneo hayo karibu na darajani, alikuwa akivuka daraja mara kwa mara, lakini siku hiyo alipokuwa akivuka, alipofika tu katikati akasimama, akaanza kuelekea maeneo ambayo Pepe alianguka na kupoteza maisha. Alipofika maeneo hayo akapoteza fahamu. Watu waliokuwa wanamfahamu Maria walimsaidia kwa kumbeba na kumrudisha nyumbani kwao akiwa hajitambui kabisa, hakujitambua kabisa. Fahamu zilipomrejea alikuwa tayari yuko nyumbani, na ghafla akaanza kuzungumza sauti nzito. Ilikuwa ni sauti ya kiume. Sauti hiyo ilidai kuwa yeye ni Pepe aliyefariki miaka mitatu nyuma na anataka kuongea na mama yake. Pepe akatoa maelekezo mama yake anakopatikana. Wakati mama yake Pepe, Caterina Veraldi, anatafutwa, Maria aliomba apewe divai, sigara na karata za kuchezea, na hatimaye aliwaalika watu ambao walikuwa karibu hapo wacheze wote mchezo wa karata. Mama hakwenda mwenyewe, alikuwa na hofu baada ya kusikia hiyo habari. Ilibidi aongozane na wanaume shupavu watatu ambao pia walikuwa ni marafiki zake Pepe enzi hizo, kabla Pepe hajapoteza maisha. Baada ya kufika, wote walistaajabu baada ya kusikia sauti ya Pepe, lakini mama alistaajabu zaidi baada ya kuisikia sauti ya mwanaye kabisa ikisikika kwa binti Maria. Sauti hiyo ilisema kuwa marafiki zake walimpiga, wakampeleka darajani na kumuua kwa kumpiga na chuma kichwani. Aliwataja marafiki hao. Baada tu ya kumaliza kuzungumza hivyo, Maria akaamka na kuondoka, akaenda moja kwa moja mpaka darajani, mahali ambapo alikuwa amepoteza fahamu. Akalala na sauti hiyo ikamuondoka. Maria aliamka bila kumbukumbu yoyote ya kitu kilichotokea. Miaka 9 baadaye, mwaka 1948, mama yake Pepe alipokea barua kutoka kwa Luigi Marchete. Huyu ni mmoja kati ya marafiki wa mwanaye Pepe ambaye alitoroka Italia na kwenda nchini Argentina baada ya Pepe kufariki. Barua hiyo ilionyesha kwamba anakiri yeye ndiye aliyemuua Pepe kwa wivu wa kimapenzi juu ya mwanamke. Haikujulikana rafiki huyo kilimkuta nini hadi akaandika barua hiyo. Maelezo mengi ya barua hiyo yalifanana na maelezo aliyoyatoa mtoto Maria miaka 9 iliyopita kwa kutumia sauti ya Pepe. Japo alikuwa katika mji mmoja, lakini Maria hakuwa anafahamiana na mama yake Pepe. Mama yake Pepe baada ya tukio hilo alipata uthibitisho wa mwanaye kwamba hakujiua mwenyewe. Aliipeleka ile barua mpaka polisi, na kati ya marafiki watatu wa Pepe ambao walishiriki mauaji, mmoja alifariki, lakini wengine wawili wamekamatwa na uchunguzi umefanyika, ikathibitika kuwa wao ndio waliohusika na wamewekwa jela. Uthibitisho huu ndio ulifunga jalada la kesi hiyo iliyokuwa na sintofahamu ya Pepe, na Pepe akapumzika kwa amani na hakuwahi kujitokeza tena kwa namna yoyote Na hata Maria hakuwahi kuonyesha dalili nyingine ya kushangaza. Na hii ni simulizi kutoka darajani kati ya Pepe na msichana Maria Talarico kutoka nchini Italia. Hizi ni simulizi za Mwananchi. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital.
Ah,